Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema kiasi unachompenda Mungu kwa kupitia sadaka. Kiasi unachompenda Mungu kwa kupitia sadaka. Je, wewe na mimi tunampenda Mungu kwa kiasi gani? Tunampenda Mungu kwa aina gani? Tunampenda Mungu kwa namna gani? Haleluya. Haleluya. Unampenda Mungu kwa aina gani? Ni kiasi gani unachompenda Mungu kwa kutumia sadaka? Mungu anaangalia moyo wako kwanza, ndiyo umwambie kwamba unampenda. Moyo wako unasema nini? Moyo wako ukoje mbele za Mungu? Tukienda kusoma kitabu cha Marko 12 mstari wa 42. Mwanamke mjane akatia kiasi cha shilingi 2 cha pesa, ni senti. Haleluya. Haleluya. Wewe unampendaje Mungu kwa kutumia sadaka? Mungu huwa anaangalia moyo kwanza, ndiyo aichukue ile sadaka yako. Sio sadaka unayotoa ukazani kwamba utamfurahisha Mungu. Sio sadaka ambayo unasema nimejenga jumba, nimejenga kanisa, nimetoa sadaka kwa ajili ya mchungaji, nimetoa sadaka kwa ajili ya hii, nimetoa mamilioni ya pesa kwamba mimi Mungu ndo ataniona. Mungu anaangalia kwanza moyo wako ulio ndani, ndiyo aipokee ile sadaka. Kama moyo wako ni muovu, kama moyo wako hauna upendo mbele zake, hawezi kuipokea ile sadaka. Ni sawasawa na bure. Haleluya. Haleluya. Sadaka unayoitoa ndiyo inamfanya Mungu akufunguaje. Watu wengi tumezoea kwamba tukimtolea Mungu tunategemea Mungu na yeye atujibu maombi yetu. Mungu na yeye tunapomtolea tunaamini kwamba nimetoa sadaka, Mungu atairudisha hii sadaka tena nimetoa. Unategemea matoleo, unategemea kupokea zaidi ya kujua ulichompa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapompa Mungu kitu, kwanza anza na moyo wako. Umetoa kwa uaminifu, umetoa kwa moyo, umetoa kwa upendo wako kati yako na Mungu, ndio ukitoe kila kitu. Au umetoa tu kwa sababu unataka watu wakuone. Kuna wengine wanaweza wakatoa sadaka kwa sababu anamuona aibu kwa mtu mwingine. Kuna mwingine anatoa anataka aonekanike. Kuna mwingine anafanya kwa sababu atafanyaje, lazima afanye, lazima atoe sadaka. Mungu alimwangalia yule mwanamke mwenye senti 2 tu, alitoa chote. Ukija kuangalia katika Agano Jipya tunaona kiasi chote ndicho kilichotolewa. Katika Agano Jipya tunatoa kiasi chote. Katika Agano la Kale tunatoa fungu la 10. Haleluya. Hello. Katika Agano Jipya ndiyo tunatoa chote. Na maanisha kuna watu wana uwezo wa kutoa chote. Hatoi mtu fungu la 10. Kuna watu wana uthubutu wa kutoa fungu la 20, fungu la 30, fungu la 40, hadi fungu la 50 watu wanatoa. Sasa wewe fungu la 10 tu unaanza kulipigia hesabu, bado unaenda kumwibia tena Mungu hapo katika fungu la 10, unaligawa, unalitazama. Ukipata pesa kidogo tu, milioni 1 tu, tusiende mbali, laki moja ni nyingi, unaiweka 50. Sasa kama hapo tu unaweka 50, Mungu atafunguaje mambo yako? Kama kuna mwenzako anatoa fungu la 20, kama kuna mwenzako anatoa fungu la 50, na kuna mwenzako anaotoa chote. Haleluya. Haleluya. Agano Jipya linasema sadaka ambayo inampendeza Mungu ni yule mwanamke alotoa senti zake zote, yamkini hakuwa na hela labda kwenye mfuko wake, hiyo ndo pesa alokuwa nayo, lakini watu waliona ametoa hela kidogo. Wale waliokuwa na pesa nyingi wakawa wanaonekanika wao ndo wametoa, lakini mbele za Mungu alikuwa anaangalia upendo wake na Mungu, katoa kiasi chake chote alichokuwa nacho. Lakini Agano la Kale tunatoa fungu la 10 na bado tunaiba na bado tunamwibia Mungu Na bado hatuna upendo kwa Mungu. Tunaenda kumwona Abrahamu. Abrahamu alitoa sadaka, aliambiwa lete mbuzi, lete kondoo, lete kwa ajili ya ardhi. Ardhi pia inanena, ardhi pia ina sadaka. Haleluya, haleluya. Ile sadaka iliyokuwa imetolewa kwa ardhi ndiyo iliyosaidia katika uzao wa Ibrahimu wote ule. Aliambiwa atapewa kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Alionyesha jinsi gani anampenda Mungu zaidi hata mwanaye. Ni wangapi tu leo mtu akiambiwa mpeleke mtoto wake au afanye mtoto wake hawezi. Lakini tunaona kuna watu wana uwezo wa kutoa chote. Alitoa mtoto wake wa pekee, sio kama alikuwa na watoto wawili. Aliambiwa nenda kamtoe mtoto wako, akatoa. Wewe je, ukiambiwa utoe utatoa? Tukianza kwa mtoto tu, ukipata pesa ile unavyoigawa sasa, na wakati mwingine unasema na madeni, nina mambo mengi, siwezi kutoa sasa hivi, nitamtolea tena baadaye. Yaani unaweka na riba, maana sadaka la fungu la kumi usipotoa ina riba. Riba inakuhusu unavyoenda kutoa, unapofuata kutoa, unatoa ile sadaka, riba yake. Sasa utafanikiwaje? Nakumbuka kuna siku mwalimu wetu wa shule alikuwa anatuambia kwamba yeye alikuwa anafanya kazi, lakini katika ile kazi alipokuwa anafanya alikuwa anapewa bonus na mshahara. Katika yeye akawa anasema sasa, mshahara ndio utafanya kazi ya kufanya mahitaji yangu, bonus ndio itakuwa kazi ya kumpa Mungu chote. Haleluya! Yeye alitoa kile kitu chote akampa kwa Mungu. Na akikwambia katika mshahara na bonus, bonus ndio ilikuwa ina hela kubwa kushinda mshahara. Mshahara ulikuwa ni hela ndogo. Lakini yeye alipanga akasema, hii bonus nataka nimpe Mungu kwa sababu ni nyingi, kwa sababu ni kikubwa, nampa Mungu chote. Alifanya mara ya kwanza, akashangaa mwezi unaokuja bonus zikaongezeka. Akaitoa tena chote mara ya pili, akashangaa ameongezewa tena, wateja wanazidi kuongezeka. Paka yani hata ile imepita mshahara, imepita zaidi, paka akaja akafika stage hadi bosi wake meneja yule amemzidia hadi mshahara kwa kutumia ile ile. Haleluya, haleluya. Tuwe tunajifunza kutoa chote. Sawa, tuna majukumu mengi, tuna vitu vingi, lakini mtu anatoa tu sadaka ya fungu la kumi anaichungulia. Sasa unatakaje ubarikiwe kama wewe mwenyewe mkono wako ni mfupi, hautoi? Kwenye utoaji kuna mambo mengi. Unaweza kuona tu mtu hapo amebeba ndoo, mtu amebeba mahindi kwenye kichwa, mama anahangaika, anatembea kuanzia asubuhi mpaka jioni anatafuta riziki. Wewe una uwezo wa kumpa yule mama, wewe una uwezo wa kumpa yule baba. Kwa nini umwambii kwamba akapumzike? Hii biashara ni shilingi ngapi? Mtaji ni shilingi ngapi? Yamkini mtaji wake unaweza ukawa ni mdogo kabisa, una uwezo wa kumpa na akaenda akapumzika, kwa maana ametembea siku nzima, amebeba kapu la nani au beseni la matunda akiwa anatafuta wateja. Kuna siku nilikuwa napita huku Masaki, nikamwona kuna mama amebeba beseni la matunda haya, mastafeli yanaitwa. Kwanza stafeli lenyewe ni zito, sasa yamejaa katika lile beseni, alafu huyo huyo mama amebeba mtoto mchanga nyuma kwenye mgongo. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo huyo mama amebeba mtoto mchanga. Hebu imagine, toka asubuhi anazulula, anatembea, magari yanapita, hapo ni ananusuru yeye na mtoto. Kuna wale ambao wanaweza wakampita vizuri, na kuna wale ambao watakwepa magari, na kuna wale ambao watatembea jua, mvua, vyote vyake. Anakaa barabarani anasubiri magari yasimame ili yeye aende apitishe, kuanzia gari la kwanza mpaka mwisho kwenye barabara, na amebeba mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Waili wewe una uwezo wa kumwambia mama, umebeba ili kapu, ni shingapi ili kapu ulobeba? Ukambariki yule mama.
Ukamwambia kapumzike. Sawa, anaweza akaenda akapumzika, na sawa anaenda akaenda akauza, hiyo haikuhusu. Lakini wewe umefanya matendo yaliyokuwa yanampendeza Mungu, umefanya vile Mungu anavyopenda au anavyotaka. Sadaka sio lazima utoe tu peke yake kanisani. Wapendwa wamezoea tu kwa sadaka, wakiamini sadaka inapewa kwa mtu mmoja tu. Sadaka imegawanyika kwenye makundi mengi. Unaweza ukakutana na mtu ana shida kiasi kwamba ukasema huyu ulitakiwa umsaidie, na Mungu anakusemesha wewe huna hata uwezo au utaki, unasema kwamba mimi sadaka zangu waga naenda kutoa sadaka labda kwa mfano kanisani nampelekea Pastor Melinda. Why labda Pastor Melinda kwa wakati huo sawa, nakupa baraka, lakini yule ulomuona pale, ulomwacha pale, inawezekana ni milango mikubwa ilikuwa inatakiwa ifunguke kwa kutumia yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana moyo wa kuona na huruma kwamba huyu mtu anahitaji zaidi? Je, Mungu amenisemesha nimpe huyu mtu? Sawa, Mungu amekusemesha umpe mtu fulani. Kwa nini wewe unapinga ile kusema kwamba mimi siwezi kumpatia huyu pesa yangu? Pesa yangu ninaenda tu madhabahuni. Wengi tunajichelewesha. Wengi tunachelewa kuvuka kwa sababu ya kuangalia tu vile ambavyo umevizoea. Mungu sio wa mazoea. Mungu anaenda vile anavyotaka yeye, anavyokuambia yeye. Fata maelekezo. Sadaka, kuna sadaka za maelekezo. Unapofanya sadaka za maelekezo, kuna mpenyo mkubwa na kuna njia kubwa ya kufanikiwa. Wewe umekalili tu njia moja. Haleluya. Haleluya. Yamkini yule alikuwa anasubiri wewe Mungu akufungue baraka kubwa kwa kutumia yule mtu ambaye ulompatia kile kitu. Yamkini yule mtu alikuwa analala na njaa, hana hela, hana chochote, anasubiri wewe umpe hata maji ya kunywa tu ya kuweza kunywa, lakini wewe uliona kwamba uliweka dharau kwamba huyu hatanibariki mimi, huyu hata nikimpa hawezi kunibariki, hana uwezo wa kunibariki, sitapata baraka kwa huyu. Ngoja nikwambie mpendwa, kila mwanadamu ana mamlaka ambayo Mungu amekutuma umpe mtu pesa, ana uwezo akakwambia ubarikiwe na ukabarikiwa. Tukikalili tunavyokalili ndio tunajichelewesha. Utii uko wapi mbele za Mungu? Watu hatutaki kufuata maelekezo. Mungu anakwambia hivi, unaona Abrahamu aliamua mtoe mwanao, alikuwa kwenye jaribu. Yamkini kuna wakati unapita majaribu ili Mungu akujaribu na wewe uweze kuvuka. Lakini ni kwa sababu unaona tu kwamba lazima nimpe Melinda, unajichelewesha. Kuna maelekezo mengine ambayo unapewa na Mungu, mpe fulani, ana uhitaji wa haraka. Inawezekana mtoto akawa anaumwa, inawezekana akawa yeye mwenyewe anaumwa, inawezekana hajalala, inawezekana hajala, inawezekana na matatizo mbalimbali. Unapoenda kubariki, kwani unadhani? Ngoja nikwambie, hata wachungaji tunatakiwa kutoa fungu la kumi. Hata mchungaji unatakiwa kutoa fungu la kumi, kwa sababu tayari wewe ni mwanadamu. Mungu anapokupa anatarajia wewe kumrudishia kile alichokupa. Kwa maana hizo pesa ni za kwake, sio za kwako. Amekuwazima akijua wewe kama utaweza kumpa. Aone moyo wako una upendo, una huruma, unampenda yeye, anakupatia. Je, unatoa na wewe? Unaweza ukawa ukasema kwamba mimi ni mchungaji siwezi kutoa. Hapana. TB Joshua alikuwa ni mchungaji mkubwa sana, dunia nzima ilikuwa inamjua, mataifa yanaenda kwenye kanisa. Alikuwa anaenda nyumba kwa nyumba, anapelekea wazee, wazee miaka 80, 90, 100, 110, 70, maelekezo anafuata. Mungu anamwambia nenda pale leo, tembea mtaa huu, peleka. Hakuna baraka kama sadaka za wazee. Watu Wazee umewakumbuka? Kuna wazee ambao umepewa instruction uende ukawape, wakutamkie mwanangu ubarikiwe. Milango ya baraka inafunguka. Yamkini huyo mzee anaweza kawa hana mtoto, yamkini huyo mtoto yeye ni mzee, anamtegemea bado huyo mzee. Wewe unapoenda kupeleka chakula katika ile nyumba, ndipo lango lako kubwa linafunguka. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, ndio nakuja kujua kwamba kumbe huduma hii ilikuwepo. Tulienda kijijini, tulikuwa tukifika kijijini, kijiji kizima lazima kije pale. Sasa kukawa na mbabu mmoja, kilikuwa kipindi cha Christmas, akaja amekaa pale anatia huruma kweli. Sasa nakumbuka, siwezi kumtaja, kuna mtu mwingine akawa anasema, wewe umekuja kufanya nini? Wageni wamekuja hapa, hebu toka toka, kuna wageni hapa. Si unajua vijijini mkiwa mmeenda wageni, kwa wageni mnaonekana special zaidi ya watu wengine. Umekuja kufanya nini? Hebu toka, wageni wakae hapo, wakae. Mimi na udogo wangu ule nikasema, mbona kama umemfukuza Yesu? Ile hadithi inayosema kwamba Yesu alitembea nyumbani kwako, alikuja akagonga ukufungua, alikuja akaomba chakula ukumpa. Haleluya, haleluya. Je, moyo wako wewe ukoje? Moyo wako unampenda Mungu kweli? Matendo yako yanasababisha kumpenda Mungu kweli? Sadaka unayoitoa ina upendo wa Mungu kwako? Ni kiasi gani kinachompenda Mungu kwa kutumia hiyo sadaka yako? Yamkini kila Jumapili unakuja kutoa hapa sadaka, lakini moyo wako uko mbali na Mungu. Yamkini unatoa sadaka kwa sababu ni lazima utoe, ni jukumu la kutoa sadaka, lakini moyo Mungu anauangalia. Akiangalia moyo anaona hakuna kitu. Kuna sadaka ambazo nyingine zinatolewa, unasema Mungu amepokea, hazijapokelewa. Ni umetoa tu, ni kwa sababu umetoa. Na kuna zile sadaka unaambiwa sadaka yako ni sawasawa pale tunapoona zile sadaka za kuteketezwa zilizoteketezwa zikamgusa hadi Mungu, ule moshi ulivyofika mbinguni, manukato yale, Mungu naye akatenda jambo kwa yule mtu. Haleluya! Sadaka unaitoa, upendo wako kwa Mungu kupitia sadaka ni upi? Sadaka, tutoe sadaka kwa sababu tu ni lazima nitoe sadaka, ni lazima hiki nilichokishikilia nikakifanye. Je, umeuliza? Mungu amekupa maelekezo. Sadaka zilizokuwa na maelekezo huwa zina milango mikubwa sana, mageti yanafunguka makubwa. Kuna wakati sio kama tunakuwa tuna hela, kuna wakati zinapotangazwa hapa watu unatoa, ni kwa sababu unajua ni baraka gani Mungu anataka kuachilia. Ni upendo uliokuwa umeweka ndani kati yako na Mungu ndio unaofanya ili Mungu unaweka hazina hata kwa mtoto wako, hata katika familia yako. Bwana, kuna leo na kesho, wewe au mtoto wako au ndugu yako atakuwa mgeni wa nani? Wewe ndio unamwekea ile hazina. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sadaka unavotoa, watu wanaweza kusema huyu anatoa kwa ajili ya kanisa, anapoteza hela, anatoa hela sana, anafanya nini? Hivi unajua kama mbinguni kuna benki? Kuna benki kabisa, vile matendo mema unayofanya duniani ndiyo yanahifadhiwa katika ile benki ya mbinguni. Unapofika kule wewe unakuwa ni tajiri kwa kipindi tu hapa duniani. Ukiondoka hapa kule unakuwa umeshakuwa tajiri kwa matendo mema, lakini kwa sadaka njema, lakini sio sadaka ile mbaya kunena mabaya. Hapana. Moyo wako unampenda Mungu kwa kupitia sadaka ile. Unampendaje Mungu wako kwa kutumia ile sadaka? Wengi tunajichelewesha katika maombi, wengi hatuwezi kuvuka katika maombi, hatujui jinsi ya utoaji wa sadaka. Sadaka watu wanatoa kwa mazoea, ni kwa sababu ni lazima. Je, ndio imepangwa fungu la kumi, sadaka ya shukurani, sadaka ya jengo, sadaka sijui ya kufanyaje, sadaka kufanya. Upendo wako uliokuwa ndani ya moyo wako ndicho Wewe utamrudishia. Amekupa 90% ya pesa, katika 100% yeye amekupa 10% umtolee yeye, umrudishie. Ile 90% amekuachia wewe. Lakini kuna watu wanaothubutu wanatoa mafungu ya 30. Watu wanaothubutu wanatoa sadaka zile wanaita hizi sadaka za kujimaliza. Mtu anajimaliza hana hadi nauli hana. Mwingine anamcheka yule mjinga katoa sadaka hadi hana nauli. Kumbe ule upendo wake na Mungu anatengeneza kitu cha kumfanya yeye Mungu aachilie dabodabo. Kwa nini mwenzako anapotoa dabodabo wewe unadhani Mungu anampendelea? Ni vile upendo wake na Mungu alivyoutengeneza kwa kutumia ile sadaka. Hakutoa sadaka kwa ajili ya maonesho. Hakutoa sadaka ni kwa sababu ni lazima. Aliingia agano na Mungu kwa kutumia ile sadaka. Aliweka upendo wake zaidi kwa kutoa ile sadaka. Ndipo akaitoa mbele za Mungu, akamwambia Mungu, sasa baba yangu, ninatoa hii, mimi ninakupenda zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Ninakupenda kwa maana wewe ni mzuri. Ninakupenda kwa maana pasipo wewe mimi siwezi kuishi. Ni wangapi wameshamwambia Mungu na wakamtolea sadaka kwa ajili ya kumwambia Mungu nakupenda, natoa hii sadaka kwa ajili ya kukupenda, natoa hii sadaka kwa upendo wako kwangu, natoa sadaka hii, sijui niseme nini. Aya ya raka saka rabokasha riko potamanasia rekoko tama seka. Ndiyo unatoa sadaka kwa vipi? Upendo wako ulichokibeba ndani kinampendeza Mungu. Haleluya. Yesu, unapotenda matendo mema kwa mwenzako, jua ndio unavyomtendea Yesu. Unapotenda matendo mabaya, ndiyo jua unavyomtendea Yesu pale. Unapomuona mwenzako astahili afai, ndivyo unavyomfanyia Yesu, kwa maana tumeumbwa kwa mfano wake, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa ukimtendea mwenzako ukaona na uhitaji, ukaona huyu ni msumbufu, ina maana umemfanyia Mungu kile ulichokifanya pale. Ngoja niwafundishe hii kanuni moja ambayo tumejifunza. Mimi napenda sana kudodosa dodosa, tena especially tukiwa tunajifunza, walimu nawekaga marafiki zangu sana. Sijui kama mtumishi anajua, mimi nawapenda hadi kuwapigia simu. Unajifunza vitu vingi na unaenda vitu vingi, kwa sababu unapomuona Yesu yule pale, Yesu huyu hapa, Yesu ni mimi hapa, Yesu ni wewe, Yesu ni yule, hautaweza kumfanyia mwenzako matendo maovu, hautaweza kutomsaidia mwenzako, kwa maana utaona umefanya kwa ajili ya yule ni Yesu. Ukitaka kujua mapungufu ya mwanadamu, usiangalie yale mapungufu, weka ule uzuri kwa kutumia neno la Mungu. Ukimwona Yesu amesimama kwake, ndipo utaweza kukaa na mwanadamu. Haleluya, haleluya! Ndipo hiyo sadaka Mungu anaitaka iwe hivyo. Unavyomuona unaniona mimi kama Mungu unakupendeza. Je, nimekupa majaribio ya mwenzako unayaweza? Je, nimekupa mtego wa kufungua? Nahitaji nikufungue, nahitaji nikupe baraka mwanangu, nahitaji maana baraka ni nyingi zipo. Mungu ashindi kutubariki, Mungu ashindi kutuinua. Matendo yako yakoje? Matendo yako yanampendeza Mungu? Utii upo? Upendo wako kwa kutoa sadaka, hata kama na wewe una neema ya kusema kwamba mimi Melinda saizi nimeshawekwa pale mbele, sitaki kushuka hapo chini kutoa fungu la kumi. Hapana, lazima umtolee Mungu, kwa maana umtolee mwanadamu. Mungu unatakiwa umrudishie alichokupa. Tujifunze, tusiwe tunatoa tu sadaka kwa mazoea. Sadaka zimebeba nguvu kubwa mbele za Mungu. Ukitoa Milango inafunguka, mageti yanafunguka mbinguni, malaika wakishangilia na kucheza kwamba kuna watu wengine wanasema baraka hazipo. Kwa nini wengine wanaona baraka? The way unavyoomba wewe huwezi kuomba, unakosea njia za kuomba, ndio unatumia muda mrefu kuvuka. Geuza maombi yako, geuza vile unavyofanya, ndio unafanya wewe kuchelewa kuvuka. Mungu sio kama hataki kukupa, Mungu sio kama anashindwa. Yamkini wewe moyo wako, sadaka inayompendeza Mungu, upendo wa Mungu ndani yako kwa kutumia ile sadaka. Ni watu wangapi walikuja kulia kwako, uliwafukuza? Tunaona Yesu alipotembelea pale anasema, ulinifukuza nilivyogonga, niliomba chakula ulininyima. Upendo wako ndani ya Mungu kupitia sadaka ni upi? Unakufanya usiweze kuvuka, unakufanya usiweze kuona mafanikio, kwa sababu Mungu akiangalia anaangalia mapicha picha, maonesho. Unatoa sadaka kwa mazoea, utoi sadaka vile ipendezavyo Mungu, vile inavyotakiwa. Haleluya, haleluya. Tunaona TB Joshua anaenda nchi na nchi, anaenda kutoa misaada. Je, hizo nchi zilikuwa zina uwezo? Zilikuwa zina uwezo, lakini Mungu anamwambia nenda nchi fulani, nenda Iraq, ndio sehemu yenye nchi ambayo wanapigana, kuna vita, nenda Burundi, nenda Rwanda, watu wanahitaji. Nenda kwa wazee, hawana watoto, hawana milango, hawana nyumba, yamkini mvua inanyesha watu wanaloa. Sasa wewe niambie, kama mama alikuwa ameweka beseni na amebeba mtoto mchanga na anatembea kwenye jua na magari yanapita kwenda kurudi kwenda kurudi, ajui kama gari linaweza likamgonga, ajui athara gani ya kukaa barabarani, lakini akitafuta riziki. Wewe una uwezo wa kupewa, umepewa neema ya kuweza kula, umepewa neema ya kuweza kufanya. Je, umesaidia wangapi mpaka sasa? Au ni mbinafsi? Au hutaki watu? Au unaona huyu astahili, anaostahili ni huyu? Tubadilike. Mungu anaangalia upendo wako, maana nimesema sadaka ndiyo upendo wako kwa Mungu, na mwanadamu ndiyo Mungu mwenyewe. Unapomwangalia mwanadamu mwenzio, ona Bwana ajala, ona Bwana nguo zake zimechanika, ona Bwana anaumwa, ona Bwana hana uwezo, ona Bwana nyumba yake imeharibika, ona Bwana saizi ajala, anahitaji kula. Lakini wapendwa, tunakalili, tunaweka tu kwa sehemu moja. Haleluya! Ndipo milango inakuwa imefunguka kidogo, haifunguki wazi. Baraka zipo, kubarikiwa utabarikiwa, lakini ili uweze kuwa na enlargement, labda niongee Kiingereza niseme ukubwa au upana wa lile jambo, kitu fulani, huwezi, kwa sababu kuna vitu Mungu akiangalia ndani ya moyo wako havipo. Huna upendo wa Mungu wa sadaka. Kama una upendo wa Mungu kupitia sadaka, utampenda mwenzako, utamjali mwenzako, shida ya mwenzako utaibeba, shida ya mwenzako utaona kama ya kwako. Na sio tu mwenzako, na sio tu mtu ambao rafiki yako. Hapana, useme unamsaidia kwa sababu ni rafiki yako, ni rafiki yako au unampenda. Saidia hata mtu mjui, umemkuta barabarani, saidie. Umemkuta mtu ajala, unacho chakula, wewe unatupa, mpe, mpe. Mimi kuna siku niliguswa tu hivi, mdogo wangu ana tabia ya, kuna mama mmoja anauza mahindi, anabeba kama kwenye ndoo. Kila siku anakuja usiku. Naambia wewe mbona unamsumbua mama watu, alikuwa anakuletea mahindi. Ananunua, ananunua. Siku nikamuuliza, mama, haya mahindi unafanya biashara yako mangapi? Yako 20. Mtaji shilingi ngapi? Kiasi fulani. Nikamwambia nakutolea, nenda kachukue kapumzike nyumbani. Yule mama alilia, mimi mpaka nilitetemeka. Uchungu umeniingia. Yule mama alirudi nyumbani, ilikuwa ni usiku saa 3. Sasa basi niwape mle. Nikamwambia mimi hata usinipe. Ukitaka kuwapa hao watu wa nyumbani wape.
Mimi nachotaka kapumzike, usiku umeingia. Kama unapewa hiyo nafasi, kwa nini usiweze kuitoa kwa mwingine akafurahi? Anapofurahi yeye na Yesu anafurahi, anaona umempenda yeye zaidi kuliko wewe, umejitoa wewe zaidi. Sio, haimaanishi unapotoa kwamba unacho kingi. Kuna wakati una kabisa unakigawa ulichokuwa nacho chote kabisa, unabaki tu Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, hujui utafanyaje. Niliwapa ushuhuda mmoja hapa madhabahuni, yule mchungaji aliambiwa yule mama amwombee atoe kiasi chake chote kilichokuwa kwenye akaunti, ampe yule mama akalipe kodi, kama mnakumbuka. Alipotoa, the moment ametoa ile hela, alikuwa anashindana na ile roho. Mungu anamwambia, yeye anasema hapana, mimi nina harusi inakuja. Huku naye shetani anakuambia una harusi inakuja, usitoe. Huku Mungu naye anakuambia, malaika wa Mungu, toa mwanangu, zipo baraka. Ukiangalia, ukichungulia hela yenyewe umeitafuta kwa shida. Waumini sio wakati wote wanatoa sadaka. Ndio maana hata wachungaji tunaambiwa tutumie saa nyingine maarifa. Unaona kina Mwakasege, unaona wachungaji wakubwa wana sijui niseme nini, wana vitabu, wana CD, wana vitu vya kuinua. Kuna wakati uchumi wa nchi unayumba, kuna wakati corona iliingia, vitu vyote vimelala. Ninapokupa maarifa na hekima, lazima ujue unaendaje. Hata janga likitokea, wewe unajua. Na pia ngoja nikwambie, hakuna kitu ambacho ukimpenda mwenzako ukamwona ni Yesu, ukimpenda Mungu, ile sadaka unaitoa ya upendo, Mungu anaweza akakujazia. Jana nilikuwa na mchungaji na mtumishi Felista pale, nabii wa Bwana, na mtu alikuwa anatupa ushuhuda ambao mimi mpaka nilikuwa nasikia kupata goosebumps. Anakuambia tu mtu anakuja from nowhere, hamjui, anakuambia umeona hili duka, hili duka ni la kwako. Sasa mimi natoa wapi hela kununua? Kwamba unatoa hela, anakushika mkono, twende, anakupeleka sehemu ya kununua vitu, anamwita fundi, anatengeneza, anakuambia kabisa vitu hivi hapa nimejaza kwenye hili duka lote, funguo hizi hapa na kila kitu la kwako. Na sio kama muombaji, na sio kama ameokoka kusema kuokoka, na sio kama anaenda kwa waganga, ni neema ile iliyokuwa ndani yake kwa Mungu. Je, jiulize wewe na mimi, ni matendo gani aliyokuwa anafanya kwa wenzake mpaka Mungu alimkumbuka kwa kiasi kikubwa? Sio muombaji, lakini ile neema ilimbeba kwa kiasi kwamba Mungu alimuinulia mtu akafanya ni wonders, akatoa yani vile vitu akaweka katika lile kanarabasi karabokore ya masanda rabosi rika patamasi, akajaza lile duka na akampa ufunguo. Tunajichelewesha kwa kutokuwa na upendo ile sadaka kwa Mungu. Tubadilike, tubadilike. Hata unapata wageni, hujui ni wageni, huyu mtu mwingine anaweza akawa amekuja, kumbe Mungu amemtuma aje atembee nyumbani kwako. Tunaona wale watu walikuwa wametumwa wale kwa nani? Ibrahim ndugu yake nani yule? Lutu. Tunaona wale malaika walikuwa wametumwa. Yamkini kama angekuwa hana akili au angekuwa asikilize, hana utii, ina maana angeangamia na lile janga zima. Sio kila mgeni anaokuja kwako ameletwa na shetani. Sio kila mtu anaotumwa kwako ni mbaya. Kuna mwingine Mungu amemtuma kwa kusudi aone moyo wako unampenda yeye, unamtii, matendo, sadaka unaotoa kwa ule mtu anavyobarikiwa. Tunaona Sara alikuwa na shida ya uzao, lakini wageni walipokuja kwenye nyumba yake aliwapokea, akaambiwa mwakani muda kama huu utapokea uzao. Ni wangapi leo wanampenda Mungu kwa kutumia sadaka? Mimi simaanishi upendo ule wa kulia kububujika, oh li baba baba baba, oh li baba nakupenda. Namaanisha upendo wako wa sadaka kwa Mungu ni upi? Raboko ria mantasa sata. Ili somo nitakiwa nifundishe Jumapili ili waje wavuke, lakini nashangaa sijajua kwa nini nimepewa. Nilikuwa na masomo mawili. Mungu anataka upendo wa mwanadamu. Nyakati zikifika za mwisho, sasa hizi tunatembelea Nini huyu bwana hana kitu huyu. Unajua Mungu aangalii akuangalii wewe. Mungu anaangalia moyo wa ndani. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana maovu mengi, lakini anapata msamaha na neema ya Mungu inaenda ndani yake, kwa sababu ule moyo anauona kwake ulivyo. Sasa wewe unaweza kuwa mlokole na ukawa na roho mbaya, utavuka. Hello? Hello? Kipata neema kulirudia hili somo na Mungu akasema talirudia siku ya Jumapili.
Amina, amina, amina.
Mungu anataka watu wake wavuke kwa ajili ya upendo wa sadaka. Tusiangalie tu au tusitoe kwa mazoea. Sadaka zimebeba kibali, zimebeba mafanikio yako. Unapoitoa kwa vizuri, unapoitoa kwa makini, milango inakuwa wazi wazi, inafunguka, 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 inafunguka. Kwa maana naona ule moyo wako ni moyo wa tofauti, ni moyo wa upendo. Ngoja tuende tuangalie hii, maana nimeongea hata nilivyoviandika sijaviongea. Haleluya.
Amen.
Tuone kiwango chako Mungu anachokiongeza ndani. Yamkini unataka kuwa mtumishi mkubwa, lakini upendo wako kwa kutumia sadaka ni zero. Huwezi kuwa na anointed. Huwezi kuwa na anointed kubwa kwamba we upendo bado. Mimi namuulizaga Mungu, kuna kitu gani unataka bado niendelee kuvuka? Kwa sababu mimi nataka kuwa na anointed kubwa, nataka kuwa na upako mkubwa. Ukisimama kwa kufanya tii watu chini. Ukimtizama huyu mtu unamsoma, unajua matatizo yake yote, nakwambia wewe njoo, una 1 2 3. Tunapataje huo au tunapataje hiyo anointed kama upendo wa Mungu kwa kutumia sadaka haupo? Jifunze kumpenda Mungu kama unavyompenda mwanadamu mwenzio. Matendo hapa ndo yanaongelewa. Matendo yako yakiwa mema, utii ukiwepo, ukafanya kwa kutumia maelekezo ya Mungu, lazima utembee kwa viwango. Mwambie mwenzako viwango. Nataka kutembea kwa viwango.
Amina.
Tubadilike. Pale ambapo tunaona tuna mapungufu, jitafakari, jiangalie. Subiri niwafundishe. Ukisoma Biblia, jifunze kumhoji Mungu katika pale ulipopasoma. Usisome kama unasoma umekariri, nimeshika, umeingia kwenye uwepo. Weka hoja we na Mungu kwa kile unachokiona. Haleluya. Kwa mfano nikikwambia ni Nuhu kwa nini alilewa? Ni Nuhu alilewa, si ndio? Nikikuuliza Nuhu kwa nini alilewa, sidhani kama unajibu. Kwa nini alienda akawaadhibu watoto wake akaachilia ile laana? Inaonekana Nuhu sio kama alitoka nje, wale watoto wakaenda kumchungulia baba yao, alikuwepo ndani ya nyumba. Jifunze kuuliza ni kwa nini. Unaweza ukauliza swali lingine, ni kwa nini mke wa Lutu aligeuka? Kwa nini hakutembea? Kwa nini hakwenda mbele? Lakini aligeuka. Ni kwa nini? Unaweza ukauliza hapo, Mungu aliruhusu kitu fulani. Ni kwa lazima uone kwa nini. Unaposoma neno la Mungu, Mungu anakuambia njoeni tujibishane. Anataka hoja zako. Kuna upako mkubwa pale unapoona kitu kwenye Biblia alafu kaanza kujiquestion, ukamuuliza Mungu, majibu utayopewa sio ya kawaida. Ina maana Mungu anaona kwamba unataka kuelewa deeper zaidi ya kile kilichokuwepo kwenye Biblia. Lakini tukisoma tu kwamba mwanzo Yakobo, Isaka, nini nimeshakalili, Yesu alifanya hivi akamaliza, uquestion, umuulize Mungu why? Kwa nini? Unaweza kumuuliza Mungu kwa nini zamani watu walikukosea unaua, unafyeka, unafyeka. Kwa nini? Kuna maswali mengi humo ukisoma. Kwa nini huyu mama mjane alitoa fungu lake lote? Kwa nini hakutoa senti moja akaacha moja? Kwa nini alitoa zote mbili na alikuwa Aliambiwa enzi hizo kulikuwa kuna sehemu imeandikwa kuna agano la kutoa hela yote, hakuna. Lakini alitoa kwa maana alimwangalia Bwana, ndiyo akatoa chote kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutafakari, tafakari. Ninakupa dakika 2, funga macho, mtafakari huyu Mungu. Ni yamkini ulifanya kitu gani? Ni sadaka ipi ulitoa kwa upendo ambao Mungu akasema mwanangu amenipa hii sadaka kwa upendo mkubwa sana? Tafakari, Mungu ulimpa nini kilichomfanya yeye mpaka aone aseme huu ni upendo wa ajabu ambao sijawahi kuona kwa mwanadamu, amenipa hii sadaka, acha nimbariki mwanangu, acha nimpe mwanangu, acha nimuinue mwanangu. Tafakari, tafakari. Mungu amekupa vitu vingapi? Mungu amekupa kwanza uzima wa kutembea tu tosha. Ukiacha mali, ukiacha fedha, ukiacha vitu, amekupa neema ya kutembea peke yake inatosha, ya wewe kumwambia Mungu, hii sadaka yaya rakosa tamandayasa, hii sadaka ni kwa ajili ya upendo wako kunipa miguu ya kutembea. Yamkini kuna wengine wamelala, yamkini kuna wengine ni wagonjwa, lakini mimi umenipa upendeleo wa kuweza kutembea, wa kuweza kusimama. Watu waliniambia nitashindwa, watu waliniambia sitaweza, watu waliniambia kwamba tuone Mungu wako yuko wapi, lakini wewe Mungu umesimama jioni ya leo kwa ajili ya kwangu, kwa ajili ya kuniinua. Hii sadaka ya upendo kwangu kwako imefanya kazi. Muulize Mungu, muulize.